Popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema siku hii ya Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa Agosti mwaka 2026. Hujambo na karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN, ni kuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tunazozifuatilia katika meza yetu ya habari. Mimi naitwa Ali Manzu. Rais William Ruto amefanya kikao cha mashauriano na wazee wa vijiji katika ikulu ya Nairobi, hatua ambayo inaashiria dhamira ya serikali kuendelea kushirikiana na viongozi wa mashinani katika masuala ya maendeleo ya taifa, usalama na kuimarisha mshikamano wa jamii. Kwenye kikao hicho, Rais Ruto alieleza kuwa na ataendelea kutetea ajenda ya maendeleo ya serikali yake, akisisitiza kuwa imeleta manufaa na inaendelea kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida. Vilevile, Rais aliahidi kuwa wazee wa vijiji 100,000 101,006 kumradhi, kote nchini watapewa posho ya kila mwezi ya shilingi 3,000. Vilevile alisema serikali italipia kikamilifu bima yao ya afya pamoja na familia zao kupitia mamlaka ya afya ya jamii ya SHA na kuwapa simu za mkononi.
Kenya yetu sio Kenya ya wachache, sio Kenya ya wale wako na uwezo na pesa na mamlaka. Hapana, wazee wa vijiji ndio uti wa mgongo wa jamii yetu, ndio wanaotuunganisha, wanaotupatanisha na kutuongoza. Leo tunasema wazi kwamba huduma yenu inaonekana. Beginning today, every village elder will receive a stipend. Hii ni ishara yetu kama serikali na kutambua mchango wenu katika mambo ya uongozi ya taifa letu. Kila village elder, yeye, mke wake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa, hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa.